Subiri siku ya mechi. Ya goli.
Mashindano katika kata yangu yalianza kukiwa na timu sita. Kuna timu ilitoka Liwale Sekondari, kuna timu ilitoka Naluleo, kuna timu ilitoka Kilipwike, nyingine ilitoka Makonjiganga, Mpirani, Mungurumo. Hizo maeneo yote niliyotaja yalitoa timu. Kwa hiyo kukawa na timu sita. Lakini mwisho hadi kufikia leo fainali zimeingia timu mbili, timu ya Mpirani na timu ya Mungurumo. Ya ligi ilikuwa ni kuleta hamasa, ni namna ya kuhamasisha watu ili waweze kupata ujumbe wa sensa ambayo itafanyika tarehe 23 Agosti 2022. Na kwa nini tunataka watu washiriki sensa? Tunataka washiriki ili serikali iwe inapata takwimu sahihi ya wananchi waliopo, tukianzia kata Liwale mjini, kata zingine, wilaya, mkoa na taifa kwa ujumla. Wananchi uko vizuri kama vile ambavyo unaona watu wamejaa, watu wamehamasika, watu wanashangilia, watu wanaangalia burudani. Kwa hiyo mwitikio ni mzuri kwa ujumla. Changamoto ziko nyingi katika kuanzisha mashindano kama haya. Changamoto iko katika swala la mipira, changamoto tumekuwepo kwenye jezi, changamoto tumekuwepo kwenye fedha, lakini yote haya kwa kuwa tulikuwa na vikao shirikishi, tumeweza kupambana na hizo changamoto hadi kufikia leo tuko kwenye ngazi ya fainali.
Mpaka sasa kuna baadhi ya kata tayari mashindano yameshamaliza. Tukianza kata la Ngando tayari bingwa ameshapatikana, Ikongowele wamemaliza jana, na nafikiri leo tarehe 22 leo tuko kata Liwale mjini uwanja wa Kawawa huu tukiwa tunasimamia mashindano ya Liwale Sensa Cup. Kwa ujumla mashindano yameenda vizuri na kuna changamoto tu baadhi zipo kama mipira na vitu vingine, lakini kwa kiasi kikubwa kwa watendaji kata na viongozi wengine kwenye kata wamejitahidi sana kusimamia mpira vizuri kabisa kwa kufuata sheria na kanuni.
Mwaneli Fadhili aka Mama Asnat, ni mshabiki wa Masnepa FC. Kwa fainali naizungumzia ni tamu sana, imeenda vizuri, hakuna aliyoharibu mpaka sasa hivi tunaongoza goli 6. Kitu kinachosababisha ni wachezaji wetu tumewaandaa, wanashiriki kwenye mazoezi kila siku, hakuna anayepoteza kwenye mazoezi. Tujiandae na sensa, tujumuike, tushikamane na tuwe na ushirikiano.